Kutoka kwako e Bwana siku ya leo. Tunataka kusikia kwa lugha nyepesi tutakayoelewa. Tunataka e Bwana utusikie tena jioni ya leo. Sema na kila mmoja aliyo kwenye hii madhabahu e Bwana. Sema na yule anayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Sema na kila mmoja mahali alipo e Bwana. Haijalishi yuko Tanzania au yuko nje ya nchi ya Tanzania. Mungu, vile unaosema nasi hapo, ukasema na kila mmoja wetu ili utukuzwe e Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani, fungua fahamu yetu Mungu uliye hai Baba, tukasikia na mafundisho unayokwenda kusema nasi Baba, tukaweze kuona Baba, tukaweze kusikia, ili tuweze e Baba kufunguliwa katika jina Yesu aliye hai. Baba, naomba uwepo wako e Bwana kwenye hii madhabahu, utukufu wako tufunike watoto wako, jeshi yako malaika akashike doria katika ulimwengu wa roho e Bwana, ili makusudi yako yalipate kutimia, ili tukutukuze Mungu uliye hai katika jina la Yesu, amen. Amen. Katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu atulie hai, tumepata tena neema na kibali madhabahuni pake. Leo ni siku yetu ya tano. Tunambariki Mungu, amekuwa mwaminifu kwetu na ameendelea kututendea mema. Kweli Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona rehema zake, tumeona fadhili zake, na imekuwa ni semina ambayo imekuwa na changamoto na vita kidogo, lakini kiwango cha matokeo ya semina ndicho kiwango cha vita. Naomba jitie nguvu kwa Bwana. Haijalishi tuko nje, tuko ndani, lakini Mungu ni yeye yule. Haleluya. Tulipokuwepo nje ni Mungu, tukiwa hapa ndani pia ni Mungu. Kwa naomba mazingira yasikupunguzia uwepo wa Bwana, bali mazingira yakupe nafasi ya kumkaribia Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuwa na somo linalosema mbinu za kutoka kwenye gano la umaskini. Kwa kweli tumetembea kwenye safari ndefu kidogo. Nisingependa sana kugusa mambo mengi ya nyuma kwa sababu ningetamani leo tupate muda wa kutosha zaidi kwa ajili ya maombi. Tumekuwa na nafasi ya kujifunza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na tumekuwa na maombi kwa sehemu. Lakini leo natamani Mungu anipe neema niende kwa ufupi kidogo ili tupate nafasi ya kupata neema ya kuomba. Jana tulikuwa tukishughulikia zaidi umaskini uliofungwa katika fikra. Haleluya. Bila shaka kuna mtu amejiona. Hii semina ni kwamba unajifunza, lakini kuna kama kioo unajiangalia, unajiona, lakini unapata maarifa, kwa nini imekwama, kwa nini niko hapa, lakini unapata mwongozo wa kutoka mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona ngome katika fikra kwamba ile miungu ya ukoo huwa inapofusha fikra. Kwa hiyo unakuwa na aina fulani ya mawazo, unakuwa na aina fulani ya fikra, na unakuwa kwenye kizimba fulani, huruhusiwi kuwaza nje ya kile kizimba. Lakini unapotoka kwenye hiyo ngome, utakuwa ukipita njiani, kuna vitu unaviona kwa jicho jingine jipya. Hata kwenye mambo ya kazi zako utakuja kugundua nilikuwa nafanya 10% ya maisha yangu, na utapata ufahamu wa kufungua 90% nyingine izaliwe. Haleluya. Tulikuwa tuna nafuu ya maisha au tulikuwa kwenye mazingira fulani, lakini ukiangalia Kumbukumbu la Torati ile 10:28 mstari wa kwanza hadi 14, utakuja kugundua bado tupo nje ya baraka halisi za Mungu wetu aliye hai. Tumekuwa na nafuu ya maisha, lakini kuna kiwango cha baraka mtu anapookoka anatakiwa akiishi. Sasa tunaangalia vitu fulani muhimu ambavyo hivi ukivishughulikia kwa 100%, unataka hautaki, baraka zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna hivi vitu jana tumeshughulikia ngome katika fikra, na kuna watu Mungu amewasemesha vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Vile Mungu anakusemesha, kama unaweza viandike. Viandike, viatamie, ndio msimu wako mpya wa kimafanikio. Kuna vitu Mungu amewasemesha watu wengi sana hapa, kwa kila mtu kwa nafasi yake. Ningesema kila mtu hapa aseme kila ambacho Mungu amemsemesha, muda usingetosha. Lakini natamani kila mtu ambaye kuna vitu Mungu amemsemesha vifanyie kazi. Haleluya. Lakini kama kuna vitu Mungu ameviachilia kwako na unakosa unaanzaje, nitafute, nione, tukutane, tusemezane kidogo. Sababu unaweza ukapata vitu vingine ukajikuta hata pa kuanzia hupaoni. Kama kuna vitu Mungu ameviachilia, namna ya kuanza unashindwa naanzaje, ni njoo pale tulipo, kati ya muda wa saa 6 hadi saa 7. Mida hiyo unaweza ukaja tukaongea kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wengine muda huo wanashindwa, unaweza ukaja hata muda wa jioni baada ya kutoka hapa, muda wa saa 1, saa 2, unaweza ukaja pale. Nia ya Mungu ni kuona matokeo kupitia hii semina. Haleluya. Ni kuona kuna mabadiliko. Kuna watu Mungu atawekeza vitu vikubwa na vya thamani na vya heshima, na wao watakuwa ni sababu ya wengine kumwona Mungu. Kuna watu wamepewa mlango mkubwa sana na mlango mpana sana. Ule mlango ukifunguka, ukajua makusudi ya Mungu kwenye huo mlango uliofunguka, kuna watu wengi watavuka kupitia mlango wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie, tulisema kuna viwanja vitatu ambako vita ya umaskini inapiganwa. Tuliona kiwanja cha kwanza kinaitwa ardhi, na tukaona hali halisi ya ardhi, yaani tuseme picha nyepesi, uhalisia wa maisha yako ulivyo ndiyo tafsiri ya ardhi yako ilivyo. Ukitaka ujue ardhi yangu ikoje, hakuna sababu ya kuitafuta ardhi ikoje. Jiangalie mimi nikoje kwenye masuala ya kiuchumi. Uhalisia wa maisha yako ni majibu ya kwamba ardhi yako ikoje. Kwa hiyo tumefanya maombi ya ardhi juzi, lakini yale maombi si maombi ya siku moja. Ni maombi ambayo inakupasa uendelee kuyaomba mpaka umeona matokeo ya dhahiri kabisa kwenye maisha yako ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi endelea nayo. Lakini jana tumekuwa na maombi ya kupiga ngome ambazo zilikuwa zimetublock, tukose fikra. Jana tumevunja hizo ngome, lakini jipange uwe na maombi endelevu. Baada ya semina kuisha, lazima uendelee kuomba juu ya fikra zako, ili fikra zako zidake mawimbi ya mbinguni. Tuliona kwamba mtumishi wa Mungu Isaka alipewa maelekezo katika mazingira magumu. Alipotii yale maelekezo alibarikiwa kweli kweli. Kwa hiyo usione kwamba mimi nimefanikiwa. Haleluya. Usione kwamba nimefanikiwa. Bado ukijipimisha na ahadi za Mungu uko chini sana. Biblia inasema Isaka alipobarikiwa alikuwa na mali mengi na watumwa wengi. Ukisoma habari za Ibrahimu, Biblia inasema wale vijana waliozaliwa nyumbani kwake walikuwa ni 400. Wakati aenda kupambana vita kumkomboa Lutu, wale watu wa nyumbani kwake tu walikuwa ni watu 400. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na kampuni na aliajiri watu 400, na Eliezeri alikuwa ni general manager, alikuwa ndo manager mkuu. Kuja kwa Isaka akasema, Akawa na mali mengi na watumwa wengi. Kwa Isaka alikuwa na kampuni. Naona. Kwa hiyo tunaposema baraka, usiangalie vitu vidogo vidogo. Yaani inakupasa at least uwe na umeajiri watu hata 20 kwenye mradi wako. Yaani uajiri, utoe ajira kwa watu. Sasa kuna watu hapa mawazo yameishia kwenye kuajiriwa. Na kesi kuna redundancy. Pressure inafika 200 kwa sababu ngome inasema wewe ni mwajiriwa. Lakini mbingu zikikufunukia utajikuta unatakiwa uajiri, sio kuajiriwa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yaani utajikuta tu automatically inakuja kwamba mimi natakiwa niwe na kampuni ni ajiri, mimi niwe mkurugenzi mkuu, awepo na manager na wafanyakazi. Sasa haya mawazo huwezi ukayapata wakati upo ndani ya ngome. Sikwambii ukaache kazi, ila nakwambia ukikaa na Mungu vizuri, kuna mawazo ataachilia ndani yako, utakuja kufanyia kazi yale mawazo na utajikuta unapoteza muda kwenye ajira, kwamba unatakiwa, itafika hatua itakupasa kuajiri, sio kuajiriwa. Biblia inasema hivi, tutakuwa ni kichwa wala si mkia. Sasa kama fikra zimekwama kwenye kuajiriwa, huwezi ukapata fikra ya kuajiri. Haleluya. Kwa tunazidi kuona mapana ya siku ya jana kwamba lazima kuna vitu vitafunuliwa ndani yako na vile vitu vitakupa kuona kitu kipya na itaweza kuwa na mipango mikubwa ya kuajiri, siku tu kuishia kwenye kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia vita ya umaskini katika mikono. Vita ya umaskini katika mikono. Vita ya umaskini katika mikono. Kumbukumbu la Torati 28:12. Vita ya umaskini katika mikono yako. Vita ya umaskini katika mikono yako. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Tarudia. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno unaweza ukalisoma kwa namna ya kawaida sana na likawa ni la kawaida sana, lakini neno ukiingia ulimwengu wa roho ukalitazama kwenye uhalisia wake, utaona ni namna gani kwenye mikono yako kuna umaskini wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tulipoomba siku ya juzi juu ya ardhi, tuliona tunapoomba juu ya ardhi lazima tuombe pia juu kwa ajili ya mbingu zetu, sababu tunaona ardhi na mbingu ni mapacha, wanafanya kazi pamoja. Kwa ardhi kisha najisiwa kwenye eneo la kiuchumi, na mbingu ambazo zipo juu ya kichwa chako pia zinanajisika. Alafu ardhi inagoma kuruhusu baraka, lakini mbingu zinagoma kuachilia mvua ya neema.
Hapa naposema atakunyesha mvua kwa wakati wake, sio hii mvua tunaiona ya vuli na masika. Katika kila kitu ambacho unakifanya ili kistawi, kuna uhusiano wa mbingu na ardhi yako na kile unafanya. Mbingu ziko zimefungwa, kuna baraka utataka na hazitakuja. Lakini mbingu ziko zimefunguka na ardhi yako imeponywa, mbingu inaachilia mvua inayoitwa mvua ya neema, kwamba umeenda kufanya biashara, ili ile biashara istawi lazima inyeshewe na mvua ya kwako. Kuna mvua ya kwangu mimi kama mimi, kwa sababu tumesema siku ya juzi, kila mtu ana mbingu zake. Na niko hapa mfano, wakati napita kwenye maskini, sio maskini, ufukara, nilikuwa najitahidi kutumia nguvu kubwa sana kuona matokeo, lakini kadri ninavyozidi kutumia nguvu kubwa ninajitesa, lakini nazidi kushuka chini. Kila nilipokuwa naanzisha mradi, hatima ni madeni, sio faida. Kwamba naanzisha mradi, mradi unakufa, unaniacha na deni, napambana kulipa deni, naenda naanzisha mradi mwingine, mradi unaenda kwa hatua fulani, nanipa matumaini, lakini hatimaye mradi unafeli na baki na madeni. Kwa hiyo shida sio mimi, ilikuwa ni ardhi yangu na mbingu zangu. Ardhi iligoma kuruhusu baraka, lakini mbingu zilifungwa. Ile mvua inatakiwa inyeshe, ile kazi ya mikono yangu ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kubwa, lakini mbingu na ardhi zilikuwa zinagoma. Nilipoanza kupita kwenye mchakato wa maelekezo ya Mungu namna ya kutoka kwenye umaskini, kadiri nilivyokuwa napata naweza kushughulikia ardhi na mbingu zangu, ardhi ilivyokuwa inapona na mbingu, ninaona milango inaanza kufunguka hatua kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka jana mwezi wa 8 kuna kitu Mungu alinisemesha kwamba kuna kitu natakiwa nifanye kwenye maombi ili nivuke, na nikaweka mpango wa maombi wa miezi 5, kwamba Mungu kwa hiki ambacho amesema na mimi nitaingia kwenye maombi ya utulivu kabisa kwa miezi 5, nami naomba ndani ya miezi 5 kama kweli umenisemesha nikaone matokeo baada ya miezi 5 ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufuata maelekezo niliyopewa ndani ya ile miezi 5 nikaona matokeo makubwa mpaka leo nashangaa. Binti yangu alikuwa amekwama kwenda chuo kwa miaka 3. Ilipotimia mwezi wa 5 akaenda chuo. Nyumba ambayo alikuwa anaijenga kwa shida, ndani ya miezi 5 hiyo nyumba ikakaa vizuri. Nilikwama kwenye biashara kwa miaka 10. Ndani ya mwezi wa 5 nikafungua biashara na inaenda. Kwa niliona kuna vitu vilizaliwa dabo dabo. Sasa kwa namna ilibidi nikae nitafakari kwa upya. Ilikuwaje haya mambo yalikwama kwa miaka 20? Kimetokea nini ndani ya miezi hii 5? Ikabidi nikae na Mungu vizuri kupata shule ya kina zaidi. Ndio nikagundua kulikuwa kuna shida kwenye fikra, kulikuwa kuna shida kwenye mikono, kulikuwa kwenye shida kwa ardhi na mbingu. Sasa wakati napita na yale maombi ya miezi 5, Kuna vitu vilikuwa vinashughulikiwa kimya kimya, vile vitu vilipokaa vizuri, baraka zinanifuata nilipo, sizifuati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani baraka ni mfumo wa kufanikiwa kwa namna yoyote, kupitia kazi zako, kupitia namna yoyote. Kuna milango inakuwa inafunguka kwamba vile ambavyo unataka uwe navyo vinakuja kwa njia yoyote. Kwa si tu kwamba umefanya kazi kwa mikono yako, Mungu ana milango zaidi ya kazi ya mikono yako. Kwa tunaposema atabarikia kazi yote ya mkono wako, kwamba kuna namna Mungu anakufanikisha popote unapogusa. Anasema atakubarikia kazi yote ya mikono yako. Kwa hiyo ukienda mashariki, mada mkono tu umefanya kitu, kuna baraka. Ukienda magharibi, mada mkono umefanya kitu, kuna baraka. Ukienda mashariki, ukienda kaskazini, kwamba popote ambapo unaweka mkono kwa maelekezo ya Mungu wako, kuna kupata matokeo mazuri, sio matokeo ya hasara. Na ukishughulikie pasavyo mbingu na ardhi na mikono yako, ukashughulikia na fikra, ukitoka usipofanikiwa, haiko sawa. Kuna mahali hujakaa vizuri na Mungu wako. Maana fikra zikipona, hufanyi neno pasipo maelekezo ya Mungu. Ukienda pasipo maelekezo ya Mungu, umeenda peke yako, Mungu hayupo. Kwa hiyo hutasema sijafanikiwa, sababu ulienda mwenyewe. Kwa hiyo fikra zinapopona, mahali popote unapopeleka mkono ni kwa maelekezo ya Mungu wako. Kwa hiyo kwa kuwa ni maelekezo yake, hawezi akawa mwongo, hawezi akajipinga nafsi yake. Kwa hiyo tumepeleka mikono mahali pengi pasipo kwenda kwa neno la Bwana. Kuna mahali Petro alikuwa anavua samaki, alikosa usiku kucha, hakupata mboga, hakupata baraka. Lakini Yesu alipokuja akatumia boti yake kuhubiri mkutano, akaambia Petro, shusha nyavu kilindini kavue samaki. Akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Na utaalamu wa kuvua samaki unavua usiku ambapo nyavu samaki haoni nyavu. Kwa giza la usiku wanakamata na nyavu kirahisi, lakini wakati wa mchana wanaona nyavu wanaipisha. Nimekaa Kigoma. Kigoma kuna ziwa Tanganyika. Kipindi cha giza kuna samaki wanaitwa migebuke na dagaa. Wa Kigoma wanakuwa ni wengi sana sokoni, kila ni malundo. Lakini kipindi mbala mwezi na waka ile ya kuwaka sawa sawa, sokoni ukienda samaki wabichi ni wachache na ni ghali sana. Kwa kama mtu anataka kufanya biashara ya samaki, unangoja kipindi cha kipindi cha giza, utaona samaki wa bei rahisi sana na utawaanika afu utawauza. Kwa hiyo najua kwa sehemu, lakini Bwana Yesu aliposema akasema kwa neno lako nitashusha. Kwa hiyo tafsiri hii, mahali mikono yako ilienda ikafeli, ulienda kwa neno lako, si neno la Bwana. Lakini kitu kingine cha pili, kwa kuwa vita umaskini inapiganwa kwenye mikono, kwa hiyo ndani ya mikono ambayo ikipeleka mahali inatoka na baraka, hiyo mikono inanajisiwa, inafanya kinyume cha. Baada ya kila mahali uendapo unabarikiwa, inakuwa kila uendapo hufanikiwi. Kwa nini? Roho ya maskini Eneo mojawapo la kivita ni kwenye mikono, kwa sababu roho maskini inapita kwenye maeneo ambayo ni chanzo cha wewe kubarikiwa kwako. Kwa kama ulikuwa unavuta roho maskini kwa ujumla, ujue roho maskini inafanya kwa busara, ina vituo vya kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niseme hivi, ukitaka ujue mikono yako ina maskini au haina maskini, hutafute jirani aje akwambie. Wewe mwenyewe utajielewa, utajijua. Katika maisha yangu kufanya kazi nimefeli mara ngapi? Nimefeli kiwango gani? Makusudi ya Mungu kwangu, je, ni haya maisha yangu? Kwa hiyo matokeo ya mikono kuwa na umaskini unayo wewe mwenyewe. Na ukitaka ujue ni maskini wa kutosha, kasome Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 14. Alafu jipimishe mwenyewe, usitafute mtu wa pili. Jipime kwamba je, anasema kapu lako la kukandia inabarikiwa, uingiapo unabarikiwa, utokapo unabarikiwa. Anasema utabarikiwa na uzao wa nchi ya, labda nisome. Biblia inasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu niishie hapo. Bwana ataamuru baraka kuja kwenye ghala zako. Tuchukue tu kipengele tu kidogo ya kwamba Bwana ataamuru, asema Bwana atabarikia kazi yote mikono yako, ataamuru baraka kuja kwenye ghala zako. Wangapi wana ghala hapa? Zile za kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ghala ni eneo la kutunzia nafaka, kutunzia vitu. Sasa unaweza usiwe na ghala umeijenga kama ghala ya kuwekea magunia mipunga, magunia ya nini, lakini kwenye maisha yako anasema nitaamuru baraka. Hajasema nitabembeleza baraka, hajasema nitaziambia. Anaposema nitaamuru, Bwana ataamuru, ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Ataamuru ni jambo la kushurutisha, sio jambo la hiari, ni jambo la kulazimisha. Kwa hiyo si swala la kukesha kwamba baraka miaka 50 hujazipata. Kuna kanuni ukipita nayo baraka zinalazimishwa zije zijaze ghala yako.
Haleluya. Kwa yale makusudi ya Mungu ambayo ni kipaumbele, yale makusudi Mungu akiona kuna makusudi ya kwake kwako, baraka zinaamriwa, hazibembelezi, haziambiwi ikiwa au hiari. Mungu akiona umesimama, umemuelewa kwamba Mungu makusudi yake kwangu ni nini, baraka zinalazimishwa zije zijae kwenye kusudi lake, na kusudi likijaa na wewe utajazwa. Mungu akitaka ufanye kazi ya milioni 10 anakupa 20. 10 za kwako, 10 za kazi yake. Sasa kuna ubaya gani hapo wapendwa? Mungu anaposema anaamuru baraka, zile baraka zina sababu, zina kusudi, zina malengo. Ndio maana nikasema roho ya umaskini inapokuja kwako, cha kwanza inapiga kusudi la Mungu kwako, sio wewe. Maana kusudi la Mungu kwako ndio hatima ya kwako. Hatima yako yote imefungwa ndani ya kusudi, na hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hana kusudi la Mungu ndani yake. Hayupo, yaani hayupo. Ukiona mtu amevurugwa ni kwamba kavurugwa tu, lakini Mungu alimleta kwa kusudi fulani duniani. Haleluya, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Andika, imekaa sana hapo na shughuli kiachiliwe kidogo. Mikono ya mwanadamu imebeba baraka zake. Mikono ya mwanadamu imebeba baraka zake. Roho ya maskini inakaa kwenye mikono ili kuharibu mfumo wa baraka. Mikono ya mwanadamu imebeba baraka zake. Roho ya umaskini inakaa katika mikono ili kuharibu mfumo wa baraka. Mikono ya mwanadamu imebeba baraka zake. Roho ya umaskini inakaa katika mikono ili kuharibu mfumo wa baraka. Mikono ya mwanadamu imebeba baraka zake. Roho ya umaskini inakaa katika mikono ili kuharibu mfumo wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niulize swali. Mpaka sasa ni wangapi wamejua walikuwa wanaomba vibaya katika mambo ya baraka? Inua mkono wako juu. Nashukuru. Ni hivi, baraka ulishapewa kabla ya kuzaliwa, ila changamoto ni namna ya kuziruhusu zidhihirike mwilini. Kuna watu walikuwa naomba Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mungu anasema nimeshakwisha kukubariki. Maana baraka zipo kwenye mikono yako, yaani huzitafuti mbinguni, zipo kwenye hiyo mikono, zipo kwenye ardhi, zipo kwenye wazo. Petro alipopewa wazo, shusha nyavu, alikesha usiku mkucha hakuna kitu. Lakini alipoambiwa shusha nyavu, lile wazo likazaa baraka, boti yake ikajaa na boti washirika wao nayo ikajaa. Kwa hiyo kwenye mikono yako una baraka za kwako, lakini una baraka za watu wengine. Maana Petro alipofuata kanuni, boti yake ilijaa Na boti za majirani zikajaa. Kwa hiyo kuna majirani wanakufa na njaa. Shida ni wewe, mikono yako haijaruhusu baraka za huko na za kwao. Kwa hiyo tunaomba Mungu nibariki, unakemea mapepo, unakemea wachawi. Uchawi upo kwenye mikono yako. Mungu atusaidie sana. Andika, kazi ya msalaba kukomboa mikono yetu. Kazi ya msalaba kukomboa mikono yetu. Kazi ya msalaba kukomboa mikono yetu. Korinto wa pili 8:9. Korinto wa pili 8:9. Biblia inasema hivi: sisemi ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyefu wa upendo. 8:9 Korinto wa pili. Mstari wa Korinto wa pili 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nitarudia. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Mungu asaidie sana. Kazi mojawapo ya msalaba, damu ya Yesu ilipomwagika, kusudi mojawapo ni ukombozi wa mikono ya mwanadamu. Mikono ya mwanadamu ilipoteza baraka zake kwenye bustani ya Edeni. Baada ya anguko, ndipo mikono ya mwanadamu iliingia kwenye shida. Sasa kazi moja ya msalaba, ukamwangalia Bwana Yesu, maisha yake yote yalikuwa ni umaskini. Hakuwa na gorofa, hakuwa na magari. Yeye anasema mwana wa Adamu, asema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujiweka, hana pa kulala. Sasa alikuwa hivyo ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo alipoangikwa msalabani, moja ya damu ilitoka kwenye mikono yake. Ile damu ya kwenye mikono ilitakiwa iende moja kwa moja kwenye mikono yako. Ile laana uliyoibeba kwenye jamaa yako, uvumbuzi wa laana upo kwenye mkono wa Bwana Yesu. Alipoangikwa, kazi ya ile damu ni kuruhusu mikono yako ikombolewe. Sasa tatizo, hatukujua kanuni ya kupona kwenye uchumi. Ni kwenda msalabani tena, ni kurudi tu msalabani tena. Ile miezi 5 nilikuwa na toba ya miezi 5. Maombi niliomba miezi 5 yalikuwa ni ya toba. Wakati napita kwenye toba, kuna namna nilikuwa nairuhusu damu ya Yesu iingilie kati maisha yangu kwa maelekezo niliyopewa. Kwa unaweza ukakaa kwenye maombi ya toba tu kwa ajili ya mikono yako, jinsi ilivyounganishwa na ukoo wako hata kwa miezi hii, na maombi hayo huyaachi mpaka umeona matokeo mwilini.
Sasa wapendwa, ni wavivu, wanataka tu kuombewa ale mwezi mzima, mtumishi niombee, yaani mimi nifunge tu, wewe ule. Inakuja wapendwa, kuna vitu vingine tunatoa kama hivi. Nimekaa nimeutafuta uso wa Mungu kwa muda mrefu, nipe huu mkate wa kutusaidia tuvuke. Sasa mimi nimelipa gharama yangu na wewe una gharama yako.
Amina.
Shida ya kanisa limezoea pokea, pokea. Ananua maji ya shilingi 10,000. Sasa mwenzako anataka pesa. Maji haya haya, hebu nipe kwa chupa mpendwa. Haya maji shilingi ngapi? Shilingi unanunua kwa shilingi 10,000. Ni dili kwa mtu, sio dili. Anaenda kiwandani, anaambia jamani, baada ya kuweka uhai niwekeni lebo yangu. Kwa hiyo hii karatasi inabadilishwa, inawekwa nyingine hapa, alafu anakuambia nimeombea haya maji, atakayechukua hapa 10,000 10,000, unaonga foleni ni mpaka mnakanyagana mnakufa. Lakini baraka zi kwenye mikono yako. Mungu hajasema utazipata kwa mtume wala kwa nabii. Amesema nitabariki kazi za mikono yako. Sasa badala ya kushughulikia mikono, unatafuta maji kwa mfanyabiashara. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Lakini vinataka tu akili wapendwa. Vinataka nini? Akili. Kuna vitu natakiwa visome kwenye Biblia, uishi Biblia. Tumejifunza habari Bwana Mungu atabarikia kazi ya mikono yako. Baraka unazo wewe, zipo kwako. Shida ni umaskini wa ukoo wenu. Na wiki hii yani tutausema maskini wa ukoo mpaka ukuachie, mpaka ukutapike. Mungu afurahii unaishi hivyo. Tafikiria ni mpendwa. Biblia imesema kwamba utakopesha mataifa mengi, hutakopesha wewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na dunia ya sasa imesetiwa kwenye mfumo wa kukopa. Yaani sasa hivi ukiingia tu kwenye mtandao unaambiwa hapa kuna mkopo wa riba nafuu. Ukienda kila mahali mikopo, mikopo, SACCOS mikopo, benki mikopo, kila mahali mikopo. Lakini Biblia inasema tutakopesha mataifa. Sasa kuna mfumo wa kibiashara wa kwenda kuchukua mwekezaji awe na ubia kwenye biashara. Kibiblia hiyo pia ipo. Kuna yule mwekezaji alichukua mafungu 5, mafungu 10 akawekeza ili apate faida. Hiyo sio dhambi, lakini shida ni hii: umepata shida, unakwenda kukopa. Umekosa ugali, unakwenda kukopa. Umekosa ada mtoto kwenda shule, unakwenda kukopa. Yaani unakuwa na madeni yenye rangi saba: rangi nyekundu, rangi nyeupe, rangi si ya kahawia, rangi ya bluu. Yaani una madeni ya rangi.